Kule Dodoma kuna mtu kajiita mke mkubwa. Kampeni hizi mbaya.
Aibu. Wazee wanadhalilika, wanajizimisha data, wanasahau kama wana watoto wengine wana wajukuu. Chezea kula wewe. Sasa hivi hatusikii Simba wala Yanga.
Hivi
Simba sasa hivi na Yanga wanapambana na hali zao.
Tukirudi kwenye huko kwenye michezo Yanga, kuna mtu kaisahau kabisa Yanga huko akavalishwa vibwebwe Singida.
Kamweza kibwebwe anamwaga viuno.
Singida.
Singida huko.
Waziri wa fedha.
Jichanganye Yanga kwa watu wachukue jimbo.
Bada jichezo. China dogo.
Yeah.
Kwenye Alikaswenga leo.
Bwana.
Ndo hayo ambayo tuna alafu kwanza ngoja ni pashi kidogo.
Hebu pasha kidogo, maana mimi nimemimina hii na sasa naona joto.
Bana na mwisho wa reli. Baba Levo.
Chali.
Huyu sio chawa wewe.
Kushi nani wanasema kushi nei babuji.
Umemsifia? Umemsifia mtu wako.
Mtu wangu wapi nilikuwa mpaka mafuta tu. Mimi nijua ningewashangaa watu wa Kigoma.
Bana ungewashangaa tena. Ama unamgeuka.
Unajua nani ubunge kama mahakama hutaki utoe hukumu. Lakini mimi nijua yule watu wenye akili zao timamu kabisa. Kwa mchezo na watu nini?
Wajumbe sio machawa.
Alafu sasa hii safari hii
Wamemchinjia mbali.
unajua nikwambie kitu.
Ila kajitahidi namba 2.
Kapambana hiyo si jina. Kilichomsaidia jina. Lakini kwa maana ya sera kwamba wale watu wanataka mambo yao, wanakuona wewe msanii tu. Unajua ile sio safi ile. Yaani vijana ukaruka Wasafi basi unakuwa hivyo hivyo.
Mimi
Wale watu wana akili.
Wajumbe sio wasafi.
Wewe uko Dar es Salaam una gorofa kwa afu tukuchague sisi tunakupataje? Ningewashangaa watu wa Kigoma.
Kwa hiyo ungeshangaa.
Wewe.
Na ndugu yako hivi
Ndugu nasikia kajiita mke mkuu.
tutaona mengi.
Tutaona mengi.
Bana.
Uko Singida na Mwigulu kafungua tenge, anamwaga viuno Makonde akasome.
Kibwebwe. I say. Hiyo ndio nimeshangaa. Watu unajua watu wana mtu anaweza kufanya lolote kwa ajili ya
Alafu kumbuka wale wana watoto na wajukuu wengine.
yaani unajivisha uchizi kidogo.
Hizi siku tatu hizi tumeona mengi sana. Tumeona mengi sana.
Mtu katekwa. Mtu katekwa.
Nani Moshi kule mke wa nani yule naibu waziri. Katika ile tuwashukuru bwana, polisi wamefanya kazi kubwa sana.
Hapo wanasemaga polisi eti hawaonagi mambo haya, alafu mbona akatekwa dakika 0 tu alafu karudi.
Bwana mona ile mfano mzuri ile, polisi wafanye kazi kama ile kwa wengine. Mfano mzuri sana ule. Kama ni kweli lakini yule bwana Moli katekewa kweli mke wake. Maana si naye katengeneza tukio.
Watu siku hizi bwana hawaaminiki sana. Kwenye wakati huu
Kwenye wakati huu inawezekana ni mbinu za kampeni bwana, ili watu wana tension, katekwa huku watu.
Unakumbuka Trump alikosoa nani? Alisema akapigwa risasi ya sikio. Hivi yuko wapi aliyompiga risasi yule?
Wewe bwana, vipi wewe bwana?
Mzee baba. Baada ya matukio mengi.
Matukio mengi.
Bana Tanzania sasa hivi imechangamka.
Inanoga. Huko AFCON, huku
Kwa sasa hivi tukiangalia ni sura ya kisiasa Tanzania. I think kwamba kuna interest kubwa sana. Yaani time unaangalia unasema yes, hii game hii inapochezwa watu wanatumia mindset sana. Yaani unaweza ukajikuta labda unafikiria kitu kitafanyika hivi, basi watu wanapindua meza. Bana kapindua meza, unajua nani kapindua meza? Watu wengi wamepindua meza.
Wewe bwana.
Wewe unajua nani kapindua gesi, nani kapindua meza?
Nani? Unajua bwana, mimi bwana unajua napambana sana maisha bwana.
Umesahau.
Hebu nikumbushe bwana.
Ngoja kwanza nianze tu kwa polepole. Pamoja na polepole bado anazidi kuiandama CCM. Yaani kaikali ya kooni.
Anasemaje tena polepole?
Sinajua yale yale tu ya polepole. Si unajua?
Hana mapya.
Hana mapya. Hana mapya, anazidi tu yani.
Unakumbuka siku moja ulinioji nikakwambiaje kwamba wataalamu wa afya ya akili Inawezekana ukapuuza maneno yangu kwamba yule inawezekana dalili zinaonyesha na afya ya akili.
Mimi sijapuuza. Ana tatizo la afya.
Kwa sababu mimi siamini. Si unanielewa? Mimi siamini zile porojo za Polepole eti kama zinazitua CCM.
Alafu
Polepole mtoto mdogo sana kwa CCM. Sana. Mara bilioni 1, sio 1000. Mara bilioni hivi ila bado kuna baadhi ya Watanzania wajinga wanaamini eti Polepole ana nguvu kuliko Mama Samia.
Kwanza
Shehe, mimi najua mamlaka ya rais robo tu, nayajua robo. Sio robo tatu yote siyajui. Lakini hayo robo nayajua. Yaani siku si anasema leo na nani naongea, anasemaga naongea na waandishi wa habari Polepole.
Wakati hivi ile wanaendesha, mbona sionagi mic zile?
Yuko msituni. Yaani anaongelea akiwa msituni. Sasa wewe unashindana na mtu, wewe uko msituni, mwenzio anakula juisi ya parachichi hiyo Ikulu. Wewe una akili.
Anasubiria tu jitoe bana. Anasema anaondesha naongea na waandishi wa habari, lakini sidhani kama anaongea na waandishi wa habari. Anaongea na umma.
Anaongea na umma. Mwenyewe kama mie.
Umma ule unamfollow. Wale anaongea na followers wake.
Kina nani? Ya, sawa.
Si ana followers wake kwenye nani?
Akili hazilingani. Lakini mimi siwezi kupoteza muda. Kwa sababu najua ni kitu kisichowezekana.
Wewe no, for sure. For sure.
Si unanielewa?
Lakini CCM na wenyewe pia wamwangalie sana, wajiangalie Kutokana na no, yani Polepole, maneno ya Polepole.
Wamwangalie nani? Wewe bwana, wewe bwana, wewe. Hivi unajua CCM unaisikia? Mimi naijua CCM kwa sababu nishakuwa mpaka mjumbe. Nishakuwa katibu wa vijana, nishakuwa mjumbe wa nyumba kumi. Naijua CCM, nguvu ya CCM. Eh bwana wewe.
Sasa lakini China CCM ukisema nguvu sana, lakini unaona mjumbe waliompeleka, yani kwa mfano kama Ndugai. Mbona kama vile kaulizwa. Nataka nikwambie Polepole, yani ili Ndugai ili asituelewe vibaya. Wale wananchi wake wa Kongwa wamemuuliza maswali magumu sana. Katika yale maswali kwamba ana miaka zaidi ya 25 ameshindwa kurekebisha barabara maeneo fulani. Sasa nikuchekeshe na kingine. Kuna swali moja linatoka kwa mwananchi wa Kongwa pale. Waliomba wodi za wakina mama. Sasa yeye akawaletea nani? Ila jamani je, ya sometimes unajua viongozi wanachekesha sana. Yaani watu wanaomba wodi alafu unaletea sehemu ya kuwekea maiti.
Anaambia wananchi wake wafe.
Mochwari.
Hapo kachemka.
Yaani analetea mochwari. Alafu ngoja nikwambie, ina maana anajali sana afya, hajali afya za wagonjwa kuliko yani anajali watu Anajali watu waliokufa kuliko afya za wagonjwa.
Lakini Anajali sana waliokufa. Lakini
ndio maana yake, ina maana sawa sawa na unajali kanisa, jengo la kanisa kuliko waumini.
Lakini mimi kwenye hilo naweza nikamtetea.
Unamteteaje hapo?
Inawezekana alienda akaomba wodi. Umeona? Unajua unapozungumza wodi, umeona, unazungumzia majengo matatu au manne. Unazungumzia vitanda. Unazungumzia matabibu.
Mashuka.
Unazungumzia mashuka. Sui mafeni nini nini. Umeona? Gharama bajeti yake ni kubwa. Inawezekana kule alikwenda kuomba wakasema bana, hii bajeti hii uliomba hili kwetu kwa sasa hivi bajeti hatuna. Isipokuwa tunaweza tukakujengea mochwari, kwa sababu mochwari kachumba kamoja tu, madro yale na lile Majokofu yale.
Majokofu yale.
Umeona? Na mfanyakazi labda mmoja au wawili. Ile kidogo bajeti yake. Sasa ukatae hata sehemu ndugu zako wamefariki wanahifadhiwa sehemu nzuri ili wasiharibike, nao nakataa. Ila sasa labda kosa alilofanya yeye, haitakiwa sasa arudi kwa wananchi. Jamani, nyinyi mliomba wodi.
Lakini mmepata
Lakini wodi, bajeti ya wodi nimenyimwa, nimeahidiwa nitapewa siku nyingine. Ila nimepewa hii. Umeona? Kwa hiyo msishangae hii nilopewa, kwa sababu nayo kuna umuhimu wake kuliko kwenda kuwekwa tu ovyo ovyo. Sasa unaenda unahifadhiwa vizuri. Mimi na imani wananchi wangemuelewa.
Shida ya viongozi wetu moja, wanarudi kwenye jimbo wakipata shida.
Ah, sawa sawa.
Si umeelewa? Mtu katumbuliwa ndio anakumbuka kwa wananchi wake, anaenda kushtaki.
Wakipata shida kule
Umeona kama ulivyoona Bumbuli kule. Umeona? Wananchi sasa, wananchi wametishia kutopiga kura kwa sababu mbunge wao kaachwa nini? Naye yuko karibu nao, mnyi msio na wasiwasi si nini. Umeona? Lakini wakati huo mtu yuko kwenye V8 kalifunga tinted, umeona?
Hawataki.
Muda huo wananchi hana. Ila likimtokea upande wake yeye sasa anaomba huruma kwa wananchi. Ndio hicho kilichomkuta kama Bwana Ndugai. Kumbe jambo inawezekana jambo likawa zuri, ukaenda ukawaambia wananchi wako wakakuelewa kwamba aliomba wodi akakataliwa, lakini akapewa jengo la mochwari. Kuna shida gani?
Wagogo wamempigia sana kelele.
Ndio nasikia mpaka akasema bwana mimi ndo mke mkubwa.
Hiyo zile zilikuwa kelele, yani ilikuwa kelele nyingi sana nini?
Unajua sasa inafika mara unaona kama unapoteza mwelekeo, unaropoka tu.
Hapo.
Lakini kitu kingine naye nataka niwaambie viongozi wa CCM hasa wazee, wakati mwingine waheshimu kauli zao.
Ni kweli.
Kwa sababu mimi niliwahi kumsikia Ndugai sababu bwana kile kipindi alichochaguliwa kile ndio kipindi chake cha mwisho, hatogombea tena, kapindua meza.
Sasa ikapindua meza ndio huyo.
Sasa unajua unaposema ugombei tena, watu wanatoa fikra kwako sasa, wanajiandaa sasa nani anaokuja. Umeona? Wao washamwandaa mtu wao kwa sababu wanajua wewe si ugombei. Wewe ulikuwa mtu wao, lakini unaambia unahitaji kupumzika.
Walikuwa wanakupenda sana.
Walikuwa wanakupenda sana, lakini ushawaambia jamani, hii mimi awamu yangu ya mwisho.
Mimi sipo.
Umeona? Naomba nipumzike. Kwa watu sasa wanatoa fikra kwako, wanaangalia sasa nani atakayeshika nafasi ya huyu, atakayeweza kuziba pengo la huyu. Bahati nzuri wanakuwa washampata. Sasa wewe tena unaporudi unakuwa kama kivuruge pia. Sasa tumueleweje ukashasema ndio pale unakutana na vitu vigumu kama hivyo. Umeona? Kwa sababu wewe washamwandaa, washamwekea mazingira mazuri, wewe tena unarudi unakuja kuvuruga. Umeona?
Hiyo
Hili lilimkuta aliyokuwa spika wa bunge mzee wangu na mheshimu sana mzee Pius Msekwa.
Pius Msekwa, Yes.
Umeona?
Yeah.
Alisema mimi sigombei awamu inayokuja. Umeona? Watu wakaandaa sasa wanatafuta spika mwingine kwamba mzee anaenda kupumzika.
Kustafu.
Umeona? Dakika za jioni wamejisemea watu, naye kaingia kwenye nani, kwenye chekeche.
Ah, najitia sasa.
Na mimi nagombea. Wabunge kusema vipi?
Wewe umesema hutaki tena.
Wewe si umesema ugombei tena? Chali Babuji. Nafikiri ndo nafasi yake achukua Ndugai, Sikumbuki vizuri.
Unaondoka vibaya.
Alichukua Anna Makinda.
Na Makinda yes tena.
Umeona?
Unaondoka kwa
Watu washakuandalia mpaka champagne ya kukuaga. Unajua mzee wetu anaenda kupumzika. Watu sasa wanapanga mipango yao, sio mipango yako tena. Wewe tena dakika za jioni unarudi tena, utuharibie pension nani champagne yetu. Wanakutoa nduki tu. Ndio hicho kinachomkuta Ndugai sasa hivi.
Ndugai.
Umeona? Na kwa hiyo sasa kwa hiyo sasa ninachotoa ushauri wangu hasa kwa viongozi wa CCM, kwa sababu ndio jicho letu tunawaangalia, kwamba waangalie umri, waangalie.
Kwa nini viongozi wa Afrika wengi hawataki kutoka vizuri?
Mimi namsifu sana nani huyu makamu wa rais sasa hivi, nilimsikiza ile hotuba yake nani Philip Mpango, aise yule bonge la kiongozi.
Makamu wa rais nani Mpango. Alafu ana
Alisema wakati huu mimi napambana nini kidogo, elimu yangu ilikuwa chache hapa Tanzania, lakini sasa hivi vijana wengi wamesoma, wamenifikia mpaka mimi. Kwa hiyo ni wakati wao na kuonyesha ujuzi wao, mimi ngoja nipumzike. Sasa yule watu yule akipumzika ndio nakuta vijana wanakwenda pale wanaenda kuchota hekima pale. Mzee kwenye hili likikukuta jambo kama hili unafanyaje mzee wangu? Lakini sasa ushaondoka kwa kisasi pale utaona nini?
Tena unaondoka kwa kung'olewa. Yaani maana unaambia hapo kuna huko yaani moto unakung'oa huko unaganga.
Unaondoka kung'olewa, Tupishe. Unang'ang'ania.
Hii sio sawa. Alafu hekima.
Nakumbuka hata waziri mkuu nani huyu Malecela. Umri umefika bado anataka kugombea. Kaja kung'olewa na mtoto mdogo. Mwisho leo tinga tinga limeng'olewa na kibajaji. Lakini kwa sababu gani? Watu wanang'ang'ania madaraka. Soma alama za nyakati.
Halafu bado
Simuona waziri mkuu mwenyewe akaangalia. Hapana.
akasema ngoja mimi nisitie mguu.
Nisiende kudhalilika pale, mimi mtu mzima, nisivulie taulo.
Alafu wengi wanamkubali sana waziri mkuu.
Sasa umeona heshima anayopata sasa. Umeona? Pale sasa hata akistaafu Watu wanaenda kuchota hekima kwake. Umeona?
Na anabakia.
Sasa kwa mfano angegombea palafu chali, utaenda kuchota hekima kwa waziri mkuu?
Sasa huwezi.
Eh?
Kwa sababu inaonekana kama vile ulikuwa yani.
Si umeshindwa. Kumbe watu wana mambo mengi wanataka kukuuliza wewe namna ulivyoongoza nchi nini nini nini. Wajifunze. Wewe umejipiga pini.
Mimi nadhani tuwape heshima kubwa sana watu kama hao ambao wanaona kabisa wakati umefika na kaa pembeni.
Nahitaji kupumzika.
Nadhani wanamwiga Nyerere hata kipindi kile kwa sababu Nyerere kama angetaka angeongoza mpaka kifo.
Mpaka anakufa.
Lakini alisema bana, wakati umefika, ngoja mimi niondoke.
Akakaa pembeni.
Na ndio kitu ambacho viongozi wa Afrika wengi sana wanafeli. Huwezi ukaongoza mpaka utafikiri hakuna watu.
Kama ile mkuta Mugabe vile. Sasa kuna faida gani?
Hata nani mzee wetu nchi hii hapa, nani jirani zetu hapa Waganda.
Hebu angalia sasa.
Sasa mpaka anakuwa namna hii.
Mpaka ung'olewe sasa, kuna heshima tena.
Na yaani mpaka sasa hivi bado hakuna. Sasa hii sio sawa. Anyway, kwenye mchakato huu Kinondoni bana. Kinondoni bana.
Mchuano mkali.
Mwamba kakaza.
Nani?
Tarimba.
Tarimba.
Tarimba bana.
Kakaza lakini ajirekebishe na yeye. Lazima tumwambie.
No, Tarimba mimi nakwambia hivi, kikweli Tarimba. Tarimba kuna vitu hatendei vijana vile ambavyo wabunge wengine wanawatendea vijana wa kwenye majimbo yao.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa sababu hatuone activists za activists, yani unajua mbunge wa Kinondoni inatakiwa awe very creative.
Alafu ndo mfano.
Hii Kinondoni ndo kila kitu.
Unajua Kinondoni ndo kila kitu. Vijana wanatakiwa enjoy na mbunge wao.
Exactly.
Sasa mnaenda kuchuana, yani matokeo mpaka dakika za mwisho hujui unashinda ushindi.
Mimi
Wakati watu wamekupa goli. Kipindi cha awamu ya kwanza mbunge nani Tarimba anaingia. Umeona? Alipewa heshima kubwa sana. Hakutakiwa azalilike. Mimi nasema sasa kazalilika.
Kwa sababu watu walikuwa wanampenda sana.
Pamoja kashinda lakini kazalilika. Watu wamempenda, wamempokea vizuri lakini hakuonyesha ushirikiano.
Kabisa.
Lazima tuseme ukweli.
Lazima tuseme kweli.
Ajirekebishe.
Ni kwani kumwambia mtu ukweli kuna nini?
Akalisahau jimbo lake.
Kweli. Na mimi
Ana bizi na makamari uko nini, anasahau vitu vya msingi kabisa kwenye jimbo lake. Nenda hata kwenye mtaa wake pale.
kuna lile hata
Hata barabara, hata mtaani kwako bana.
hata bango lake lile yani sio sawa. Barabara vijana wa Kinondoni ndo kwenyewe.
Watu walikuwa na matumaini makubwa sana, kubwa sana.
Mimi yani mitaa yote ya Kinondoni hapa inatakiwa ile yani angeonyesha uimara wake, angeonyesha utalimba wake, kwa sababu Tarimba ana jina kubwa.
Ajirekebishe kwa kweli, ajirekebishe. Na ndio watu walichotegemea.
Huyu ni mdhamini wa timu ya nani, the best team in Africa, Simba. Anawadhamini, yuko sponsor. I mean, sio
Yaani kwa kifupi ni mtu educated, unashangaa na mambo aliyoyafanya.
sana.
Kwa hiyo kama amerudi,
Ajirekebishe.
kama anataka kuendelea kwa mheshimiwa, ajirekebishe.
Mimi huo ndio ukweli.
Umeona? Amerudi lakini kadhalilika.
Yeah.
Yaani unasubiri matokeo mpaka dakika za mwisho, roho inapumua, nani unapumulia nini?
Na wewe tena wakati wewe ilikuwa treni, wewe ilikuwa piece of cake yani. Yani kirahisi.
Kwa sababu unajua kuna wabunge, umeona? Ukienda jimboni kwake mtu anakuambia kabisa bwana mimi fulani, wala usihangaike kunifanya nini wala nini. Yaani mtu amekosa. Sio kwamba labda yule mbunge kafanya mambo makubwa sana. Ule ukaribu tuna wananchi wake.
Kuna kijana ambaye alikuwa yuko kwenye jimbo hili. Achana na nani wewe mzee wetu yule. Kwa sababu walikuwa wako watatu. Tarimba na Idi Azani na huyo kijana Jangi, mshaji wetu huyu.
Idi Hassan. Nani wanamuita
Anaitwa nani?
Nyamwiga.
Nyamwiga. Nyamwiga. Ila Nyamwiga anakubalika. Vijana wengi sana wanamkubali.
Wamemuelewa. Na sio kwamba labda anafanya mambo makubwa, ule ukaribu tu.
Yani hapo ana kiukweli Tarimba watu walikuwa wanamkubali wakati kipindi anaingia. Na alikuwa unaona kabisa watu walikuwa wanampa support, vijana wengi walikuwa wanamshangilia kwa sababu Kinondoni ndo Dar es Salaam mwanangu.
Ndio Dar es Salaam.
Sasa kama Kinondoni ndo Dar es Salaam, ile yani inatakiwa akiwa mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa kichwa, na hichi kinatakiwa kiwe kichwa, yani kiwe na vitu fulani ambavyo we mbunge
Kichwa. Sasa mkuu wa mkoa kichwa, wewe mbunge. Kwa sababu mimi Tarimba nimemwona angalau kidogo kavimba pale bungeni baada ya kusikia Gwajima sio amesema sema maneno yake, ndio naona yeye naye ndio nikasema hey, mpaka mimi nikauliza hivi naye yupo huyu?
akaanza Ndo kaanza ndo kasikika pale.
Ndio mimi nimemsikia sasa.
Baada ya yaani kasikika kwa ajili ya Gwajima. Tumwache tu kwa sababu unajua there's nothing we can do, wazungu wanasema.
Tumemfikishia message kwamba ajirekebishe bwana, anatuangusha.
Ajirekebishe. Sasa Baba Levo
Amepita, hatuna shida naye, lakini ajirekebishe.
Baba Levo namshauri vipi?
Baba Levo Atulie Wasafi.
Aende Wasafi tu.
Hizi kazi za watu bwana. Huyo porojo na uongozi vitu viwili tofauti.
Watu wameangalia sema
Huyo anatuletea porojo, porojo za Wasafi atakutuletea bungeni.
Atakuletea pale pale mjengoni pale.
Aende zake. Ah, wewe.
Hapa mjengoni pale ndio kwa
Pale watu pale kuna kutunga sheria, kuna nini, kuna nini. Wewe porojo zako pale.
Au ndio yale niliyokuambia yale wameogopa. Mzee anakaa pale kwenye kamari nini, kwenye mashine ya kamari anapiga kamari na anabeti nini.
Wala sio sababu.
Wameogopa ile mbunge ambaye atasupport sana kubeti.
Unajua, sikiza nikwambie. Kwenye kujieleza na kuna kazi. Unaweza ukaongea sana kumbe unaharibu. Watu mbona
Mbona kama vile
mbona kama analepu sana. Kuna kitu kweli hapa? Sio changala macho hili. Umeona? Alafu mtu akaja akaongea kwa upole, akaongea point nini nini, kwa huyu ndo anafaa kwa kiongozi wetu.
Kichwa.
Si umeelewa?
Ila nilikuwa unajua nilikuwa naogopa, nilikuwa nasema yani this time mbona kama Baba Levo watu na yani alivyo mchujo wa kwanza tu ulivyo kwamba yeye bado yuko juu.
Umeona?
Haja chekechea hajampita. Nikasema sasa hapa CCM mbona kama vile
Sikiza nikwambie. Safari hii wabunge wa CCM na wasifu sana. Sasa sijui ni wasifu wabunge, sijui ni sifu mfumo walioweka CCM sasa hivi, mazingira yake kutoa mgumu.
Mimi nadhani CCM zile nguzo zile ule ukuta au fence.
Utaratibu walioweka sasa hivi.
Yani zile point key zile za kuamua zile wameweka vichwa. Yani this time I think kwamba katika yani vichwa vilivyowekwa pale sio vya kawaida.
Wako makini sana sasa.
Makini sana, wanaangalia mbali. Na sijui wamewatoa wapi CCM. Big up sana.
Wamechuja vizuri. Kwa kweli wamejitahidi. Na hata kwa wajumbe. Sio kama tulivyokuwa sisi. Sisi tulikuwa tunakula hela tu.
Nyinyi mlikuwa mnakula hela tu, acheni na nyinyi.
Lakini safari hii, big up.
Sasa kweli.
Alafu mimi wakati mwingine mtu akiniambia bwana CCM ndio na safari hiyo ndio utaratibu mbaya. Wewe hujui CCM wewe. Utaratibu mbaya ulikuwa siku za nyuma huko.
Lakini sio sasa hivi. Sasa hivi watu wako underground, my man.
Mimi nakumbuka nilipokuwa mimi mjumbe, huwa naitolea sana mfano hii. Alikuwa Rupia na Litopile. Siku ya kura za maoni kama hii. Yaani asubuhi ndio mnaenda kupiga kura za maoni. Wewe bwana, wewe bwana. Si ndio tulikula hela CCM. Asikwambie mtu. Imefika saa 3 ya usiku. Mimi nakuja kugongea tena pole pole. Njoo bwana mjumbe. Sehemu fulani kuna costa imepaki, beba kadi yako ya CCM ndio naulionyesha pale utapokelewa.
Yaani nauli yako, yaani passport yako.
Kadi ya CCM.
Respect.
Ndo mara ya kwanza kupanda costa lenye AC. Kwenda pale naonyesha kadi huku natetemeka. Ba, karibu mheshimiwa. Kaa pale. Costa Level City tuinaondoka, hatujui tunakwenda wapi. Alafu akatoa mambo ya simu simu haya, hamna, sio kupiga na picha nini, hamna.
Hamna. Unagongea mlango tu.
Uliza stendi ya kwanza wapi? Palm Beach.
Hebu tulia kwanza. Sikiliza. China utanitamanisha basi. Hebu tuache kwanza. Sikiliza, tuache.
Ndio naambia watu tulikotoka huko kulikuwa hali mbaya. Sasa unasema hali mbaya.
Sikiliza.
Utaonga kijiji jumbote unawaongaje?
Kabisa kabisa. Sikiliza. Tuwape big up sana waliopita kiukweli, ila wamepambana, ila wajirekebishe kwa especially kwa mbunge ambaye wa Kinondoni Tarimba ambaye anaingia na awamu nyingine hii hapa, ajirekebishe hii awamu ya pili hapa.
Wamepambana. Ajirekebishe awamu ya pili, umeona?
Kwa hiyo ajirekebishe. Na pia tukiangalia
Kama ameshinda kimake hatuna matokeo au mwenzangu na matokeo.
Atashinda yule.
Sawa. Ajirekebishe lakini.
Ajirekebishe. Anyway, kwa Baba Levo pole. Pole sana.
Pole Swaiba. Ndio siasa. Yaani siasa, ukitaka kujua siasa mchezo mchafu.
Ndio huu. Ingia uone ucheze.
Na mjomba wangu mmoja bwana kaingia kwenye siasa. Tena za kuingia watu wamemfuata bwana, wewe bwana umesoma, tunaomba tunataka utuwakilishe.
Ingia.
Kumbe watu wanataka hela tu bwana, shughuli zao. Kaingia bwana wewe.
Kuna dakika za kichwa. Za kichwa.
CCM, CCM, CCM.
Sisi wanaweza kukwambia wana njoo lakini huko at the back.
Unajua sisi tuko tufanyaje? Mbona viongozi wanakuja safari, mbona hawana hela kwenye hii serikali ya mitaa hii? Mbona watu wote walichukua fomu ile tunamfuata mtu?
China, sikiliza. Hiyo alikaswenga nyingine. Tuanze. Bana, sikiliza. Bana, ijayo inafurahisha.
Sawa sawa.
Tunamrudia nani? Tunamrudia Makamba. Bana, ulikuwa unaangalia Alikaswenga mimi na China Ndogo.
Sawa sawa.
China Ndogo mwambie.
Jamani, mimi ndio China Ndogo. Mimi ndio nadili na mambo za mashine, mashine za nazi, mashine za miwa, mashine za peanut butter. Hapa ndio nyumbani kwake. Umeona? Ajira sasa hivi haitafutwi serikalini.
Pigeni dili kama hizo.
Utapata shida bure, utapata pressure bure kutembea na mabahasha, bahasha mchawi sasa hivi njoo tukupe fursa hapa China Ndogo. Unapewa mashine wewe unaenda unapewa unakula maisha. Kama wasomi wa chuo kikuu wanapewa wanachukua mashine, we nani? Oh, kazi kulialia tu ajira, hamna ajira, nchi haina ajira hii. Wewe ndio huna ajira.
Tusha China Ndogo shamaliza.
Asante bana. Bana.
Bana, next time kwenye Alikaswenga.
Asante sana.